Ni bure. Tujiulize wana Majohe na wana wa Kivule, kina mama mkienda kujifungua mnatibiwa bure? Watoto wanapata huduma bure? Wazee wanapata huduma bure? Ndugu zangu, hii ni fursa. Mwenyezi Mungu nchi yetu amejalia rasilimali nyingi. Tuna bahari, tuna madini, tuna mbuga, tuna hali ya hewa ambayo duniani kote Tanzania inapatikana. Mazao yote ya biashara na stawi. Watanzania ni maskini wa kutupwa. Hii ndugu zangu sio laana. Hii sio laana ya Mungu, hii ni laana ya CCM. Chama chetu cha ACT Wazalendo kimewaletea Peter Madeleka ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia akili na uwezo na elimu. Tumtumeni aende bungeni Peter Madeleka akatusaidie kwa maslahi ya wana Kivule, wana Majohe. Sema anakuja kwa wana wa Kivule, mumtume. Hii ni lulu, hii ni dhahabu. Msipoitumia ndugu zangu, mkawapa ule ukoo wa kifalme, masaburi, watu katika nchi hii, viongozi waliotawala, watoto wao wanataka kuwarithisha ufalme katika nchi hii. Tukatae Watanzania. Tumtumeni mtoto wa maskini, kijana aliyejitolea kwa ari, kwa elimu, kwa uwezo wake kuwatetea Watanzania. Tumtumeni Peter Madeleka ili Watanzania wanufaike na elimu aliyokuwa nayo. Kakaangu Peter Madeleka, njoo waambie. Mimi nimesema tu changamoto tu kijumla, na kwa sababu muda hautoshi, na ninaamini leo tumeanza, tutakwenda kupita katika kata zote, mitaa yote ya Kivule, nyumba kwa nyumba, kumwombea Peter Madeleka kura. Na nyinyi wananchi wa Kivule, na nyinyi wananchi wa Majohe, naomba kuanzia leo twendeni tukatimize wajibu wetu, ili tukifa tukienda kwa Mungu tutasema tulikuja kuambia ikataeni CCM kwa sababu inatuonea, inatudhalilisha, inatunyanyasa. Ndugu zangu, katika dunia au katika nchi isiyomheshimu mama mjamzito haiwezi kumheshimu mtu yoyote yule, kwa sababu kila mmoja amezaliwa na mama. Samia kazaliwa na mama, Kikwete kazaliwa na mama, lakini serikali ya CCM mama mjamzito wanamdhalilisha vya kutosha. Na mama zangu nyie mnajua Mungu amewapa nyie wajibu wa kuongeza watu duniani kwa maandiko matakatifu ya Biblia na Qur'ani. Mmepewa nyinyi kina mama. Na wakati wa kujifungua kina mama mnakuwa katika hali mbili, hali ya umauti na uhai. Yaani hamna mjadala katika hilo, mnatakiwa muhudumiwe, lakini serikali ya CCM wameshindwa hata kumhudumia mama mjamzito. Huu ni msiba mkubwa sana. Wajibu huo tunao sisi kwa mikono yetu. Tarehe 29 twendeni tukawachagua madiwani na mtajue Peter Madeleka, na Mungu tarehe 8 mgombea wetu Luhaga Mpina wanamuogopa atafunguliwa mbunge.
Ndugu zangu wana Kivule, kwanza na mimi nichukue fursa hii, tafadhali mwambie atulie kidogo, awe na nidhamu. Kwanza na mimi natumia fursa hii, ndugu zangu wana Kivule, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kuweza kukutana jioni hii ya leo mahali hapa ili tuweze kuzungumza machache yanayohusu jimbo letu katika siku hii muhimu na adhimu ya kawaida, bali kama mtumishi wa watu ambaye nimeamua kuyatumia maisha yangu na taaluma yangu ya sheria kuleta mabadiliko ya kweli katika jamii ninayoipenda ya wana Kivule. Sasa kwa nini nimeamua kugombea? Nimeamua kugombea ubunge kwa sababu nimechoka kuona fursa zikifunikwa na kivuli cha ubadhirifu, uzembe na ukosefu wa uwajibikaji. Nimechoshwa na hali ya miundombinu mibovu. Inashangaza kuona jimbo ambalo lina kata 6 tu halina muundombinu wowote unaounganisha kata moja kwenda kata nyingine. Wananchi wanapata adha kubwa ya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na miundombinu mibovu, hali ambayo inapelekea Gharama za maisha kupanda kwa sababu usafiri na usafirishaji katika jimbo la Kivule umekuwa ni tatizo sugu. Sasa nimeona mzigo huu hawezi kubeba mtu mwingine zaidi ya Mnyamwezi, na nyewe wote mnafahamu kwamba mzigo mzito siku zote huwa anapewa Mnyamwezi. Tangu tumepata uhuru, nadhani Kivule ndio sehemu ya mwisho katika nchi yetu kwa kuwa na miundombinu mibovu ya barabara. Katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, kwa maana ya mwaka 2020 mwaka 2025, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilipokuja kuomba kura hapa, iliahidi itajenga barabara. Na kwenye ilani ya CCM ya mwaka 2025 waliahidi kutumia zaidi ya shilingi bilioni 213 kujenga barabara za lami katika jimbo zima la Ukonga, ambapo wakati huo Kivule ilikuwa ni sehemu ya jimbo lile. Sasa nataka niwaulize swali moja. Kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2025, kuna barabara yote ya lami mmeiona hapa? Kuna barabara yote ya lami mmeiona hapa? Sasa mnataka tena kuwapa miaka mingine mitano ili wawaletee mashimo kwenye barabara? Mko tayari kuendelea kuichagua CCM? Mko tayari kuendelea kuishi kwenye barabara za vumbi? Mko tayari kuendelea kuishi katika barabara zinazojaa maji na matope wakati wa masika? Sasa kama mmechoka hali hiyo, uamuzi upo mikononi mwenu siku ya tarehe 29 Oktoba 2025 mtakapokwenda kukichagua chama cha ACT Wazalendo kwa kumchagua Peter Madeleka kuwa mbunge wa jimbo la Kivule na madiwani wa kata zote, ili waende wakaisimamie vizuri serikali kule bungeni, ili fedha zinazotengwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara katika jimbo letu zinatumika ipasavyo na sio zinaishia katika matumbo ya watu wachache. Sawa sawa. Sababu ya pili iliyonifanya nichukue uamuzi wa kugombea ubunge katika jimbo hili ni huduma mbovu za afya. Tumeshuhudia katika jimbo letu, kama ilivyo sehemu kubwa ya Watanzania, wakifariki kwa kukosa matibabu. Wengine wanaumwa magonjwa ambayo yanahitaji panado tu, lakini wanapoteza maisha kwa sababu ya uzembe wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kushindwa kuweka vifaa tiba na madawa katika hospitali, zahanati na vituo vya afya vya jimbo letu. Juzi mlimsikia wenyewe mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi akisema kwamba watakapochaguliwa tena mwaka huu wataacha kuzidai maiti. Yaani kwa sasa tunapozungumza, ukifariki utadaiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi tunaahidi na ni kimsingi tumeanza kutekeleza baadhi ya mambo bila kusubiri kuchaguliwa. Kuna wananchi wa jimbo la Kivule 17 walifariki, Mwenyezi Mungu awape pumziko la amani huko waliko, na maiti zao zilizuiliwa kwa takribani siku 48 katika hospitali tofauti tofauti za jiji la Dar es Salaam. Sasa kwa sababu sisi chama cha ACT Wazalendo tunathamini utu wa mtu akiwa hai na akiwa umauti, tumekwisha chukua hatua ya kwenda kulipia hizo maiti 17 ili ziende zikazikwe, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwa na utawala wa kidhalimu namna hii ambao unadai hadi maiti. Kwa hiyo tukichaguliwa, licha ya kwamba tutaimarisha huduma za afya kwa upatikanaji wa afya ya uzazi, lakini tutahakikisha huduma nyingine ambazo ni za kibingwa hazihitaji Watanzania kusafiri kutoka Tanzania kwenda nchi zingine kuzifuata. Sababu na uwezo wa kufanya huduma hizo zipatikane ndani ya nchi yetu tunazo. Ninawasihi sana wanakivule, msikubali kuendelea kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata hapa tunapozungumza kuna kituo cha afya hapa, kuna zahanati. Juzi mlimsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema mwanamama atakayetaka kujifungua ambaye hana hela Arudi nyumbani kwa mmewe akachukue kisu, spana na bisibisi ili ajifungue. Huo si ni udhalilishaji? Ni udhalilishaji, sio udhalilishaji? Sisi tutahakikisha kila mwanamama mjamzito ambaye anafika kwenye hospitali au kituo chochote cha afya anajifungua kwa usalama kutokana na huduma bora zitakazokuwepo katika vituo hivyo, ili mtoto anayezaliwa aweze kweli kuwa taifa muhimu la siku zijazo. Sawa jamani? Kwa hiyo ili tuweze kutimiza azma hiyo ya kuwa na huduma bora za afya zinazotuhakikishia uhai, ni lazima tufanye maamuzi magumu na muhimu kwa kuichagua ACT Wazalendo kumpeleka Peter Madeleka bungeni ili aweze kwenda kuisimamia serikali kuhakikisha zile fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya miundombinu ya afya, kwa ajili ya bima ya afya, kwa ajili ya madawa na vifaa tiba zinatumika vizuri na sio kuchezewa chezewa tu na watendaji ambao hawana uchungu na taifa hili. Sawa jamani? Wangapi mtamchagua Peter Madeleka? Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inaonyesha kila mwaka takribani shilingi bilioni 48 ambazo zingepaswa kutumika katika jimbo la Kivule zinaporwa, na wanaozipora wengine wamekuwa katika utendaji wa halmashauri katika nafasi ya unaibu meya, na leo wanakuja kuwaomba ubunge. Mtamchagua mtu kama huyo? Sasa tukubaliane jambo moja la msingi. Mtu yoyote wa CCM akija katika viwanja hivi leo, kesho au kesho kutwa kuwaomba kura mumchague awe kiongozi wenu, mbunge au diwani, muulizeni kwanza fedha za kujenga barabara ya lami kwenye jimbo hili, kwenye kata hii ya Majohe ziko wapi? Wangapi mtamuuliza swali hilo? Msikubali kuja kupewa hadaa na watu ambao hawako hapa kwa ajili ya ambayo imenifanya nigombee ubunge katika jimbo la Kivule ni ukosefu wa ajira. Vijana wetu wamekosa ajira kutokana na sera mbovu za serikali ya Chama cha Mapinduzi, na hivyo kuwafanya kuishi katika maisha magumu sana na hatarishi. Tutakachokifanya sisi kama ACT Wazalendo, tunajua bunge huwa linapitisha fedha kwa ajili ya kuiruhusu serikali kuwawezesha vijana kujiajiri kutokana na shughuli mbalimbali. Fedha hizo huwa zinatolewa kama mikopo kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wa makundi maalum. Lakini tujiulize, hiyo mikopo ambayo inatolewa na halmashauri kwa ajili ya vijana waweze kufanya biashara ndogo ndogo, wajiajiri na jiongezee kipato chao, hapa Kivule na hapa Majohe, mmeona hizo fedha? Kuna mtu amekopeshwa hela yoyote kutoka halmashauri hapa? Sana sana ninasikia kuna jamaa wana ile mikopo inaitwa kausha damu ile. Ipo au haipo? Ipo au haipo? Sasa sisi tutahakikisha vijana ambao wana nia ya kujiajiri, na hapa Kivule Majohe wapo wengi sana, wanawezeshwa kutokana na fungu la fedha ambalo limetengwa na kupitishwa na bunge ili waweze kupata fedha hizo kwa wakati, lakini kuanzisha miradi.